Nilikuwa nikifanya kazi katika kampuni moja ya usafirishaji wa madini kutoka Tanzania kupeleka Bangkok nchini Thailand. Kampuni yetu ikiwa ya mtu binafsi ilikuwa ipo mkoani Arusha. Mimi naitwa Swed Kanjenje, ndiye nilikuwa idara ya usafirishaji nikiwa kama afisa mauzo. Katika maisha yangu yote nilitegemea sana na nilihitaji sana kuwa na mwenza wa kuishi naye, kama vile ambavyo familia zingine bora kabisa ambazo kila siku zinakuwa na furaha na faraja kwa ajili ya kuwa na wenza wao. Pia nilimwomba Mungu sana kwa kila hali, si kanisani tu, na hata nikiwa katika mapumziko yangu, namuomba sana Mwenyezi Mungu anipatie mwanamke ambaye angenifaa katika maisha yangu. Kila siku palipokucha niliamka nikiwa na wazo la kumpata nimpendaye na anipendaye. Niliamini hivyo japo sikuwa na uhakika kama kweli ningepata mtu kama huyo maishani mwangu. Siku zote nilijibidisha kuwa mfano bora ili niweze kupata mchumba niliyokuwa nampenda. Nilikuwa ni mtiifu sana, nikiwa na heshima kwa wenzangu na kushirikiana nao vema kabisa katika kujenga taifa. Nilijaribu kuwa na marafiki wengi wa jinsia tofauti. Nilijitahidi nikihisi pengine wale marafiki wangenifaa kunibahatishia ama kunipambania ili kupata mwanamke wa ndoto yangu. Pamoja na yote hayo, sikuweza kubahatika kabisa kupata niliyempenda kutoka moyoni. Na hivyo nilikuwa katika wakati mgumu sana, wakati ambao sikuutarajia. Lakini sikuchoka. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kumwomba Mwenyezi Mungu anishushie neema ya kumpata wa ubani wangu. Ikafikia wakati nikaomba ushauri, lakini wale niliowaomba ushauri walionekana kuwa wana uwezo fukara kabisa wa mawazo, hivyo walishindwa kunishauri vyema. Wengine walinisema sana kwa kuniambia eti kuoa kuoa kwani ni jambo gani ambalo linakusumbua sana kwenye maisha yako? Mwanamke atakusaidia kitu gani wewe? Lakini wengi wao walikuwa wamekwisha hoa na wananambia maneno kama hayo. Nikafikiri mara mia mia kwamba wanachonishauri ni cha kipuuzi, kwani wenzangu tayari wana wenza wao ambao wanawafanikisha na wanapanga malengo ya maisha yao. Rafiki zangu wengi waliniambia, Bwana Kanjenje, ina maana wingi wa wanawake wote ulimwenguni umekosa umpendaye? Lilikuwa swali nililoulizwa sana na marafiki zangu. Hata hivyo nilishindwa kujibu maswali yao. Hatimaye nikawadharau tu na kuwaona kwamba ni watu ambao wanataka wanipotezee muda wangu. Wengine waliniuliza kwa kuniambia, ina maana kuchagua mke wa kuishi naye ni sawa na kuokota fungu la samaki sokoni ama vipi? Wengi waliniambia hivyo. Lakini nami nikawaza nikasema, hivi hawa watu wanachukuaje thamani ya kumtafuta mwenza? Kwa sababu mwenza ndiye ambaye atakufaa maishani mwako, lakini wao wanaona ni jambo la kawaida. Siku moja nikawa ninawaza nikiwa peke yangu, nikasema, ina maana mke wa kuishi naye ni sawa na kuokota fungu la nyanya sokoni? Nilijiuliza na kujijibu mwenyewe wakati huo. Nikafikiria na kuwaza sana sana, lakini nilishindwa kuokota mke ili mradi mke tu, kama vile mtu anavyookota nyanya sokoni na kulipa pesa. Nafikiri hata anayeokota nyanya naye huchagua, japo kuna usemi usemao mchagua nazi hupata koroma. Usemi huo niliupiga vita kabisa na kutupilia mbali, kwa sababu mke anatakiwa achaguliwe ili maisha yaende. Niliamini usemi wa kuoa ni kuoa tu. Pengine ningefanya hivyo basi ndoa yangu isingekuwa na ladha ya unyumba na isingedumu maishani. Nilijawa na imani kuwa mke mwema hupewa na Mwenyezi Mungu. Niliishi kwa matumaini ya Mungu na nilitegemea msaada mkubwa kutoka kwake. Wazazi wangu niliokuwa nao, Mungu aliwapa baraka, walikuwa hai kwa kipindi hiko, wakinisubiri nioe, wamuone mke wangu na wajukuu wao kabla hawajakufa. Kwa bahati mbaya sikuweza kupewa upeo wa kuona mchumba mwema ambaye angekuwa mke wangu. Japo nilikuwa na kazi nzuri na nafasi yangu kazini ilinifanya nionekane maridadi sana, na nilikuwa ni mtu ambaye ninajipenda siku zote. Watu wengi walioniona walinishangaa sana, kwani sikuwahi kuonekana na mwanamke yeyote yule niliongozana naye katika maisha yangu. Si kwamba nilikuwa na hitilafu yoyote mwilini, hapana. Nilikuwa mwanamume rijali na sikupenda kujihusisha na ngono kabisa, kwani magonjwa yamezagaa kama inzi kwenye mzoga. Licha ya magonjwa, ni dhambi kubwa kuzini nje ya ndoa. Nilitambua kwamba jambo hilo halimfurahishi Muumba hata kidogo. Siku zote nilikuwa nikijilaumu. Ikafika wakati nikataka kuokota mwanamke baa ili mradi tu nipate kuishi naye. Lakini moyo wangu ukasita, ukanitaka niwe na subira kidogo zaidi. Lakini subira gani huumiza matumbo jamani? Niliwaza sana kwa kweli. Nilikuwa nikiwaza mambo mengi sana na kufikiri siku ambayo itakuwa kwangu maajabu makubwa sana, kwa sababu kila mmoja atashangaa siku hiyo ambayo nitaelekea kwenda kwenye kumchukua mpendwa wangu. Nikasema nisubiri wakati wa Mungu ambao ndio wakati sahihi, lakini pia nikajiuliza maswali. Je, subira hii itazaa matunda ama ni kunizidishia balaa tu uzeeni? Lakini mawazo hayo nikayawaza sana sana, lakini nikatupilia mbali mawazo hayo, kwani kwangu yalikuwa ni kama mawazo potofu tu. Nilihitaji kuwa na subira, nikihisi pengine ningempata atakayenipenda nami nikampenda pia. Umri wangu ulisogea kufikia miaka 40, hali ambayo iliwaogopesha sana wazazi wangu. Wazazi wangu waliokuwa ni watu wazima sasa, ni wazee wakijikongoja. Nilizaliwa mtoto wa pekee wa kiume na dada zangu watatu. Dada zangu wengi hao watatu walinisisitiza sana juu ya kaka yao kuoa, kwani walitamani wamuone wifi yao. Wazazi wangu walichoka na maneno yangu, wakawa wananiuliza sana, hivi Swedi, bado umri wa kuoa? Nikawaambia nitaoa, nitaoa Mungu akipenda wazazi wangu.
Mke mwema hupewa na Mungu. Nikawaambia miaka yote huwa nilikuwa najitetea sana sana, lakini sasa ngoja nipambane kadri ya uwezo wangu ili nipate mke wazazi wangu, msijali. Ulifika wakati baba na mama walitaka kuniachia laana baada ya kuwadanganya zaidi ya miaka 10 toka nipate pesa na kuwajengea nyumba. Walitaka wawaone wajukuu wao kabla ya kufariki. Walijua umri wao ni mkubwa sana, wasingeishi miaka 5 baada ya hapo. Hivyo waliwaza kuwaona wajukuu zao na kumuona mtoto wao akioa, kwani walifikiri muda si mrefu wangepoteza maisha yao. Kwa kuwaridhisha na kukwepa radhi za wazazi, niliwaomba wanitafutie mke. Niliamini mke ambaye ningepewa na wazazi angenifaa maishani, kwani katika fikra yangu baba akimpenda binti, hata mimi sina budi kumpenda. Nilijisemea mwenyewe baada ya kuwapa kazi ya kunichagulia msichana mwenye sifa zote nzuri ambazo mwanamke anastahiki kuwa nazo. Ni miongoni mwa nidhamu kwa mume. Nilikuwa na furaha sana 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 sana, kwani nilijiona niliyejaa na furaha kiasi kwamba kuwakabidhi wazazi wangu wakanitafutie mke aliye mwema, kwani hiyo nadhani ndiyo itakuwa ni furaha yangu. Kwa ujumla, sikujua ilikuwa ni mitihani ya Mungu, kwani mimi ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakicheka vijana wengi sana waliochaguliwa wachumba na wazazi wao. Hakuna tendo lililokuwa likinichukiza katika maisha yangu kama kuchaguliwa mchumba ama mke na wazazi. Nilikuwa na imani ya kijana aliyechaguliwa mke, basi hata ndoa ingejaa migogoro isiyoisha na pengine ikavunjika kabisa. Lakini nami nikajikuta nimeingia katika dimbwi hilo la kuchaguliwa mke na wazazi wangu, na mimi ndio wa kwanza kabisa kuwaambia wazazi wangu wanitafutie mke, kwa sababu nilichoka kuwa msera. Kampuni yetu iliitwa Jof Mining Transport Limited. Mwenye kampuni yetu alijulikana kwa jina la Mzee Jof Kondi. Ndiye aliyekuwa mkurugenzi na mmiliki wa kampuni yetu. Kipindi cha miaka 70 huko kulikuwa hakuna gonjwa la ukimwi kama lililokuwepo hivi sasa hivi. Nilikuwa nikienda nchi ya Thailand kila wiki kuuza madini aina ya Tanzanite. Siku zote nilikuwa na urafiki wa karibu na mmiliki wetu wa kampuni, yaani Mzee Jofu. Hakuna hata mtu mmoja aliyethubutu kuongea na Mzee Jofu. Alionekana ni mwenye uso wa ukali sana. Siku zote Mzee Jofu alikuwa ni mkali kwelikweli. Hali hii ilinifanya niwe karibu sana na Mzee Jofu. Haikuwahi kupita siku bila Mzee Jofu kuniita, Swidi njoo. Alikuwa kazoea sana jina langu. Pia alinipenda sana Mzee Jofu. Mzee Jofu alinipenda kwa kiasi kikubwa sana. Na Mzee Jofu siku zote alitamani anione ofisini nikifanya kazi kwa ubora zaidi. Siku moja niliondoka katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro International Airport nikielekea nchini Thailand, Bangkok.
Nilivaa nguo yangu nzuri kabisa. Kwa mtu asiyenifahamu, alisema mimi ni mtu mwenye mipesa kwelikweli za kunifanya niitwe tajiri. Nilivaa suti ya kijivu hivi, chini nilivalia viatu vya mchongoko, vijana wa sasa huviita mkuki moyoni. Mkono wa kushoto nilishikilia briefcase lililojaa madini ya Tanzanite. Pia nilivalia miwani meusi ya jua iliyosababisha ikawa vigumu sana kuniona macho yangu. Yaani nilivalia tinted. Nilikuwa nimebeba madini kama gramu 5,000 hivi, sawa sawa na kilo 5. Kilo 2 ilikuwa ni rangi ya blue color A na kilo 3 yalikuwa ni rangi ya mkojo. Kwa wale wakazi wa Maryland wanajua vizuri wakiona rangi ya Coke, yani rangi ya maji ya kunywa hivi ama rangi ya mkojo mkojo hivi. Nadhani wale watu wa Maryland wanajua zaidi. Baada ya muda mchache tu ndege ilianza kupaa na mnamo saa 4:30 asubuhi ambako ilichanja mawimbi angani. Saa 2:10 hivi ilitua uwanja wa kimataifa wa Bangkok na tukashuka wote abiria. Nilifanikiwa kushuka salama nikiwa mtu wa tano katika kushuka. Sikuweza kwenda sokoni siku hiyo kwenda kuuza chochote kile kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nilielekea kwenye maegesho ya gari za kukodi ambapo nilikodi gari moja, yaani taxi, kwa ajili ya kunipeleka ninakokwenda. Hello brother, kutoka hapa hadi Kanlodge ni kiasi gani cha pesa? Hapa ni $5. Karibu. Nilimuuliza dereva wa taxi na pia akanambia bei, hivyo nikakubaliana naye na kutaka kuanza safari. Sikuweza kubishana naye kabisa, kwani niliamini kauli yanipunguzie kwangu ni kama si nzuri. Alinifungulia mlango wa mbele, nilivuta mguu wangu wa kulia na kuingia ndani ya mlango wa mbele, kisha dereva akaendelea. Gari hiyo lilikuwa ni zuri sana, lakini hilo gari lilikuwa ni left hand. Lilienda moja kwa moja kwenye hoteli iliyoitwa Care Lodge. Ni hoteli moja nzuri sana huko nchini Thailand. Dereva alitumia kama dakika 4 hivi kuingia lango la hoteli hiyo. Nilipofika nilimlipa ujira wake, nikaelekea ofisi za kupokelea wageni, yaani mapokezi. Sikutaka kwenda kufanya biashara kwa wakati huo. Niliamua kujipumzisha kutokana na uchovu wa safari. Jambo la kushangaza nilichokiona mbele ya macho yangu, sikuweza kuamini macho yangu kama yalikuwa yako sahihi ama vipi. Nilijaribu kupikicha macho, pengine ni ule ukungu wa kutowahi kupenda katika maisha yangu, lakini cha ajabu moyo wangu ulisimama kama sekunde kadhaa hivi, kisha ukaendelea, mapigo yake yakawa kama kawaida, yakawa yanakwenda taratibu mno, ambayo sikuweza hata kuyasikia kwa kweli. Yaani moyo wangu kama ulikufa ganzi hivi, na mapigo yangu yalitoka katika hali yake ya kawaida na kwenda katika hali ya taratibu kwa mshangao ulionikumba. Nilihisi jasho jepesi likitiririka. Kwanza nilijitazama, kisha nikamtazama mtu huyo niliyemwona. Hata hivyo sikuamini kwamba kwa uzuri wake kamwe ningependwa mtu mweusi tena Mtanzania.
Niliona mwanadada mmoja aliyekuwa amekaa karibu na mhudumu wa mapokezi katika hoteli hiyo. Msichana huyo alikuwa ni mzungu, si mzungu, muhindi si muhindi, mwarabu si mwarabu, na hata kwenye weusi hayupo, yupo kati kwa kati. Baada ya dakika 5 nikiwa nimempigia jicho mdada yule nikimtamani, alinisalimia. Kaka, habari yako? Nzuri, sijui nyie. Nilijibu salamu kwa wote kwa sababu walikuwa ni wadada wawili. Nikiwa bado sijabandua jicho langu usoni mwake, sikushughulika kabisa na huyu dada mwingine. Macho yangu tayari yalishapata chakula nilichokuwa nakihitaji, hivyo macho yangu yote yalikuwa yakimtazama yule dada. Nilimtazama, hamu yangu haikuniisha kabisa. Nikatamani abaki pale pale ili macho yangu niendelee kumuona na kushiba kabisa, ili mradi nipate kujiridhisha. Mimi mzima, aliitikia msichana huyo, na aliyefuata ni yule wa mapokezi pia akanambia mimi mzima. Sikupenda kukaa na ule mzigo wenye thamani kubwa nilioubeba wa madini ya Tanzanite. Niliandikisha jina langu pale mapokezi na kuchukua chumba namba 10. Kila nilipotaka kuondoka kuelekea chumbani, katika kile chumba ambacho nilichokilipia, nilisita na kubakia mdomo wazi. Mwili ulibweteka, nikatamani kufahamiana zaidi na mwanadada yule. Niliamua kujilazimisha kuondoka, ingawa nafsi yangu haikutaka kabisa. Nilipofungua mlango wangu, niligeuka kumtizama yule mlimbwende. Yani nilihakikisha kama angebaki pale ingekuwa ni vyema zaidi. Baadaye nilimwona pia naye akinitazama. Yaani, ndugu mpenzi msikilizaji, huyu mtoto alikuwa ni mtoto hasa. Yaani tembea yake ilikuwa ni ya ajabu sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, tembea duniani uone mambo mengi yanayotokea, kwani dunia ina vitu vya hatari. Niliongea mwenyewe akilini nikiwa nafungua mlango wangu. Katika kuzungusha funguo ya mlango, mlango ukafunguka vizuri, ukanipa nafasi ya kuingia, nami nikaingia mule ndani. Nilihifadhi breakfast yangu ile briefcase, nikaiweka haraka na kufungua mlango kutoka nje kwa mara nyingine, kwa sababu akili yangu ilikuwa haikutulia kabisa. Nilikuwa nimeshikilia funguo, nikajikuta nikiziachia bila kujijua, funguo zikanidondoka. Yote haya yalitokea ni baada ya kumuona yule binti akiwa ametoka chumbani, chumba ambacho kilichokuwa kimepakana na chumba changu nilichopanga katika ile hoteli. Ile hali ilinichanganya kwa kweli, na nilisisimka na niliona hii ni hatari. Kumbe chumba nilichokuwa nimechukua mimi kilikuwa karibu na chumba cha binti yule niliyesalimiana naye muda mfupi tangu nifike pale. Nilijisemea moyoni mwangu nikiwa nimeacha mdomo wazi. Nikimtazama yule binti, alikuwa kajifunga taulo jepesi sana kabisa. Sasa yule binti alikuwa amenipa mgongo hivi, anaelekea zake huko msalani. Kila alipovuta hatua, mwili wake ulikuwa ukisisimuka sana. Kama unavyojua tena, vijana wa sasa husema vibration. Mwili wake ulikuwa kama kinyonga. Miguu yake minene iliyobeba umbile la wastani Lilijivuta taratibu mwili wake akitembea kwa madaha kabisa. Yaani nilijikuta nikimtazama hadi alipoishia. Kwa kweli nilimpenda na niliamini angenifaa kuwa mwenza wangu, na awe ni kama hua ama pambo la nyumba yangu. Hata hivyo niliumia moyoni. Nikawaza, je, kama akinikubali nitafanya nini kama baba na mama watakuwa wameshanipatia mchumba wa kumwoa? Kwa sababu nilishawaambia baba yangu na mama yangu wanitafutie mchumba. Wazo hilo lilinijia na nikaamua kulitupilia mbali. Nikasema, lakini ngoja nisiumize kichwa, sijui nitakubaliwa au vipi, ngoja nimjaribu kwanza. Nikawaza sana na nikasema, kwa nini nitese nafsi yangu? Bora tu nijaribu nafasi yangu ya kumjaribu huyu binti kwa sababu moyo wangu umemkubali. Pasipo kutegemea, mara namuona tena akiwa akishikilia mafuta ya losheni. Safari hii alikuwa anakuja kwa mbele yangu sasa. Niliweza kufaidi kwa kweli. Sura yake ilikuwa ni nzuri kweli kweli, ni mrembo kweli kweli. Mwenyezi Mungu alionyesha umahiri wa kumuumba binti huyu. Alikuwa ni binti mwenye kuvutia, uchoki kumtazama. Tembea yake ungeweza kudhania kama kachoka vile, lakini hapana, hajachoka. Ule ndio uliokuwa mwendo wake halisi. Ikafikia hatua kadhaa hivi, utembeaji wake kana kwamba hakanyagi chini vile, anakwenda taratibu, yaani miguu yake kama anajivuta, kama unavyomuona ngamia anatembea taratibu. Nikajikuta moyo wangu ukipasuka sana pa, nikiwa na mshangao. Naye alinitolea tabasamu nono kabisa lililoshamiri usoni mwake. Tena lilikuwa limeambatana na mwanya mzuri aliopewa na Mwenyezi Mungu. Nilishikwa na butwaa kama dakika kadhaa hivi, nikajikuta ubongo ukifa ganzi. Nilibaki katika macho ya kumkodolea. Hapo nilijua dhahiri kama kuna kitu hivi ndani yetu. Nikajitazama na kumtizama kwa mara ya pili. Mapigo yakaanza kupungua taratibu, na hata hivyo nilishindwa kuvumilia yote hayo niliyoyaona. Kwa safari hii nikasema hapana, ngoja tu nijitose, kwa sababu huu mtanange ni mkubwa kweli kweli. Nikaona niende na nikimsalimia yule dada. Samahani dada, naweza kujua jina lako? Alikuwa kashakaribia karibu nami, ndipo nami nikaanza kumwambia hivyo. Jina langu naitwa Jennifer John. Sawa, asante, una jina zuri sana. Mimi naitwa Swedi Kanjenje. Asante Swedi. Nilijitambulisha nikilamba midomo yangu kwa aibu fulani hivi iliyochomoza kama mshale wa sekunde wa kupotea. Nilijihisi nimekuwa ni mtu bora zaidi. Nilijihisi nipo katika ulimwengu ambao si wa kawaida, kwa sababu huyu binti alikuwa ni binti wa kuvutia sana. Tuliongea mengi na Jennifer, naye hakuwa mvivu wa kujibu maswali, na chochote nilichomuuliza alijitahidi kunijibu. Niliamini ndoto yangu imetimia. Yule mwanamke niliyempata angeweza kufunika pengo kubwa la maisha yangu, kwani ni mwanamke ambaye moyo wangu umemchagua. Hata hivyo, katika mazungumzo yetu Alinitamkia kwa kinywa chake kuwa naye ananipenda sana. Aliniambia nakupenda sana kuliko hata mimi ninavyompenda. Ni binti aliyekonga moyo wangu na kuuteka kila sehemu ya viungo vya mwili wangu. Kweli nimeamini, subira huvuta heri. Niliongea kimya kimya kwenye mtiririko wa mawazo yangu na kusema sasa nimefanikiwa. Jennifer alikuwa ni mchanganyiko wa mzungu na Mwafrika, yaani chotara, na ni msichana aliyetoka bara la Afrika kama mimi. Tofauti ni kwamba yeye alitokea Afrika ya Kusini na mimi nilitokea Tanzania. Wala hakujali nchi niliyotoka kuwa ilikuwa ni nchi maskini. Ina maana alinipenda na umaskini wangu. Tuliongea na kujikuta mawazo yetu yakiwa sawa kabisa. Kwa kutaka kunionyesha upendo, alikubali ombi langu la kutaka anisindikize nilipokuwa nataka kwenda. Siku hiyo nilitaka niende sehemu ya klabu hivi ili nikapambane nikaenjoy huko. Binti huyo alidiriki kuacha chumba chake na kuja kulala na mimi siku hiyo. Nilimgusia suala la ndoa, nalo alilikubali. Alikuwa tayari kubadili uraia kuwa Mtanzania. Lakini kama angekuwa Mtanzania aliyekuwa Afrika ya Kusini, umwambie urudi aolewe Tanzania, angeruka futi 100. Lakini binti huyu Jennifer alikubali kubadili hata uraia. Aliniambia niko tayari kubadili uraia kuwa Mtanzania ili tuje kuoana. Ndugu mpenzi msikilizaji, haikuwa kazi rahisi. Kwa upande wa mapenzi, nilikoga penzi moto moto kwa Jennifer. Hakuwa mvivu wa kujishughulisha kwa kweli. Tulisaidiana. Mechi ilichezwa. Usiku huo ulikuwa mwanana kabisa, uliojaa mahaba ya kila aina. Si milima tulipanda wote kwa pamoja, na vichochoro tulipita vyote kwa pamoja. Nadhani wewe ni mtu mzima, unaelewa. Jennifer alionekana kuwa ni mwanamke ambaye anajitahidi kwa kiasi chake. Lakini Jennifer alionekana kuwa ni msichana mgeni kwenye ulimwengu wa mahaba. Asubuhi kulipopambazuka, nilimuaga Jennifer na kuelekea soko la madini ya Tanzanite lililoitwa soko hilo kwa jina ya King Life. Kabla ya kuondoka, nilimwachia namba ya simu, email address yangu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Na niliamua kufanya hivyo ili kuwahi na kuwaeleza wazazi wangu habari mpya juu ya msichana niliyempata Thailand. Niliwaza hivyo ili nikawaambie wazazi wangu wasihangaike kunitafutia mchumba, kwani nilishapata mchumba mrembo sana. Nilifanikiwa kuuza madini yote kwa bei nzuri na kurudi Tanzania. Hivyo Jennifer nilimwacha huko kwa kuwa nilimpa address zangu, nilimpa kila kitu kilicho changu, ili mradi tuweze kuwasiliana kwa uzuri zaidi. Nami nikachukua hatima ya kurudi zangu Tanzania. Nilipofika kazini, nilimkabidhi pesa kwa tajiri wangu yule mzee Jofu. Tukiwa katika maongezi ya mabadiliko ya kibiashara na mzee Jofu, tulisikia mlango ukigongwa kwa nje. Bila kujali wala kujua ni nani mtu huyo, mzee Jofu aliamuru huyo mtu aingie. Aliingia na alikuwa ni sekretari wa mzee Jofu, akisema, "Bosi, samani, kuna wageni wa Swidi wanamhitaji." Sekretari aliongea akijikanyaga kanyaga hivi na kuuma vidole. Alionekana kumwogopa sana bosi wake mzee Jofu.
Sawa, waambie wasubiri kidogo, Mzee Jofu alijibu kwa kifupi na kuendelea na mazungumzo na mimi. Tuliongea na kumaliza. Mzee Jofu alikuwa wa kwanza kutoka mule ndani. Akatoka na tuliongozana. Baadaye akaniita kujua nani alikuwa ananiita kule nje. Kwenye viti vya mapokezi vya wageni nilimuona baba yangu na mama yangu, lakini pia nilimuona mama mwingine wa makamo hivi ambaye sikuwahi kumfahamu. Pembeni yake yule mama nisiyemfahamu nilimuona binti mwingine mrembo sana alikaa pale. Kwa haraka haraka ubongo wangu ulifanya kazi yake kwa bidii sana, na kumbukumbu kuwa niliwapa kazi wazazi wangu wa kunitafutia mchumba baada ya kuzungumza kila kona ya dunia bila ya mafanikio. Kumbukumbu hiyo ilinitesa moyo wangu, kwani nilishapata mchumba mwingine, yaani ni Jennifer wa Thailand, tena mzuri kuliko yule niliyeletewa na wazazi wangu. Japo naye alikuwa ni mzuri, lakini kamwe asingefurukuta kwa Jennifer. Yaani Jennifer ndiyo niliyohisi moyo wangu, wasiwasi yangu ikawa imeridhika kabisa. Nikaenda mpaka pale nikaanza kuwasalimia wazazi wangu. Baba shikamoo. Mama shikamoo. Mama shikamoo. Ilibidi niwaamkie mamama wawili kwa sababu walikuwa wako mamama wawili hao, mama yangu na yule mama mwingine. Na kile kibinti nilichokaona karembo nikamsalimia pia. Dada, habari yako? Niliwasalimia wote nikipita kwa mstari huku nikiwashika mikono. Pia bosi wangu mzee Jofu naye alifanya hivyo hivyo nilivyofanya mimi. Lakini cha ajabu, mzee Jofu wakati anawapa mikono mama yangu, baba yangu na yule mama, aliposhikana mkono na yule binti tu akabaki amemshika muda mrefu sana yule binti. Macho yake ya upendo mzee Jofu yakiwa yanatambaa usoni mwake mwa yule binti. Nilishtuka pale pale yule binti alipovuta, akamvuta mkono mzee Jofu akaanza kama kuminyana minyana hivi. Nadhani unaelewa nikikwambia watu ambao wameshikana na hisia nazo zimewajia, unaelewa, we ni mtu mzima. Baba hakupenda kufanya mambo kwa siri. Alizungumza yote mbele ya mzee Jofu, mama na yule mama mwingine pia na yule binti aliyokuwepo pale. Baba akanambia, mwanangu, unayomuona pembeni hapo ya mama yako huyo ni mama mkwe wako, na msichana unayemuona hapo ni mkeo. Kazi uliyotutuma tumekamilisha. Sidhani kama kuna la ziada zaidi ya kuthibitisha tu ndoa ikamilike. Baba alizungumza, alitegemea kuona furaha yangu, lakini furaha yangu ilifunikwa na huzuni kwa sababu Jennifer, binti ambaye nilokutana naye Thailand, ndiyo nilionja penzi lake, lilikuwa ni tamu kweli kweli, hivyo kubadilika ilikuwa ni swala gumu kabisa. Baba akaniambia, mbona huongei na wala huonyeshi furaha yoyote? Baba akaniuliza na kwa mshangao kabisa. Baba, ningeomba tuzungumze faragha kidogo. Kuna mambo mengine hayafai kuzungumza mbele ya mama na watu wengine. Nilipoongea hivyo, baba alikiri na kujikuta akitikisa kichwa kuafiki katika kile ambacho mimi nimemwambia. Hivyo tukatoka mimi na baba tukaelekea pembeni kwa ajili ya mazungumzo. Tuliondoka eneo lile, tulizunguka nyuma ya jengo la kazini lile kwa ajili ya mazungumzo.
Nikaanza kumwambia, baba, nimekuita tuzungumze pembeni, nina jipya limejitokeza baba yangu. Baba akashtuka kidogo, akanambia, jipya lipi zaidi? Hili nililokuletea ama kuna lingine? Baba alizidi kunikazia macho kujua jipya gani tena nililokuwa nalo. Nikamwambia baba, ndiyo, hilo ni jipya niloleta kwako, ni jipya, lakini kwanza nashukuru. Akashangaa sana baba, akasema, wani una tatizo gani eh? Wewe mwanangu, kuna jambo gani unataka kuniambia? Akaniambia hapana. Nikamwambia hapana baba. Nikamwambia baba, nikiwa nchini Thailand kikazi, nilikutana na msichana mrembo sana. Msichana huyo anaitwa Jennifer. Hivyo moyo wangu ulikuwa ndo chaguo lake. Kwa kweli nilimpenda na yule binti alinipenda baba. Ingawa nilikuwa nishawapa kazi huku ya kufanya, lakini baba, yule binti ametokea kunipenda sana na mimi nimetokea kumpenda sana. Hivyo baba, hakuna namna. Baba alionekana mwenye huzuni sana na kuhisi kwamba sasa mwanangu, jambo gani tena hili eh? Wakati wewe umeniambia mimi nikutafutie mke, sasa nakuletea mke, unaanza kuleta mambo yako ya ajabu. Baba alishangazwa sana. Nikamwambia baba, samahani, nimewasumbua kunitafutia mchumba baba. Nikiwa Bangkok nchini Thailand, mchumba niliyempata ndiye mchumba ambayo mimi nimempenda baba. Baba akaniambia, nisikilize mwanangu, usinichezee kabisa. Naona unataka radhi za wazazi. Hatuelewi kila kitu tumemaliza, kila kitu tumemaliza kule. Mahari tumeshalipa. Tunachosubiri ni ndoa tu. Hili halina mjadala mwanangu. Baba aliongea kwa sauti kali, mishipa ya shingo ilimtoka baba. Ghafla macho yake yalibadilika rangi na kuwa mekundu. Ndugu mpenzi msikilizaji, nikamwambia baba, naomba unisamehe baba. Naomba uniambie baba. Nisamehe sana baba. Nisamehe, nisamehe baba. Baba akafoka kwa ukali akanambia, naomba uniambie sasa hivi, unamuoa yule binti au la? Sitaki uniambie nikupe muda. Ndugu mpenzi msikilizaji, baba alizidi kufoka kwa sauti kali sana. Sauti yake ilienda mpaka kule alipokuwa mama na yule mama mwingine, mama mkwe na yule binti. Nikamwambia baba nisamehe. Baba nisamehe. Alafu sauti hiyo inasafiri sana baba, yaishe kule watu wanasikia. Kumbe ile sauti ilipofika kule, mama amesikia, mimi nafokeana na baba huku. Mara anakuja mama akikimbia huku kanga zilimdondoka kabisa. Alichukua kanga na kuvaa vizuri na kufika pale tulipokuwa mimi na baba. Mama akaanza kuuliza, Baba Swedi, kuna nini? Mama aliuliza kwa wasiwasi. Baba akamwambia, Mama Swedi, mwanao anataka kututia aibu sasa.
Anataka kukutia aibu. Mama akamuuliza, aibu gani tena baba Swidi? Huku wakitazamana wazazi wangu wale. Baba akamwambia, mwanao hataki tena kuoa. Anasema binti tuliyemtafutia hajampenda na ameshapata mchumba huko alikotoka. Baba aliongea kwa sauti ya taratibu ili yule binti asisikie, na aliongea kwa sauti iliyojaa uchungu sana, kwa sababu aliumizwa sana na lile. Mama akasema hakuna pingamizi, lazima aoe, la sivyo atazunguka hii dunia wa kumwoa hata muona. Hata huyo anayesema amempata pia atamkataa kabisa, na kama sisi sio wazazi wake basi tutamuona. Mama alizungumza maneno makali sana. Nilimkatisha nikamwambia, mama, maneno unayoongea sio mazuri. Mama, unataka kuniachia radhi? Mama, sasa naona unaniachia laana. Basi mimi nimekubali, nitamuoa huyo binti. Muda mfupi niliona maneno hayo yalirudisha furaha zao kwa pamoja, na hawakupenda kabisa nichelewe kuoa. Mipango ya harusi ilianza kufanyika. Wakasema tuanze sasa kufanya mipango ya harusi ili wewe umuoe yule binti. Wakati huo mimi naongea na baba na mama pale pembeni, yule binti na mama yake, na mzee Jofu wamekaa kule pembeni. Nilipokubali, wazazi wote walirudi kule tulipoacha wale, yule mama pamoja na yule binti, ambaye yule binti alikuwa ndio mke nilioletewa. Basi na walikuwepo pale pamoja na mzee Jofu. Lakini tukiwa katika mazungumzo mimi na wazazi wangu, wakati tuko huku nyuma, mzee Jofu alikuwa akiongea na yule mama wa yule binti. Aliongea kuwa anamhitaji yule binti amuoe yeye na sio mimi tena. Mambo hayo yalifanyika haraka na kwa siri sana, maana mzee Jofu wakati anamsalimia yule binti alivutiwa naye, si tu kwa maneno, bali mzee Jofu alimpatia hela nyingi kuliko zile za wazazi wangu walizompa. Mzee Jofu pale pale, kwa sababu ni tajiri, alitoa pale pale hela kwenye briefcase akampa yule mama. Akamwambia, mama, kamata 500,000 hizi ni zako, bado nitakuongezea. Kwa shida ya mwanamama yule ambaye alikuja na yule binti, alizipokea zile pesa kwa sababu ana shida bwana, na akaziweka kibindoni kwa haraka haraka ili sisi tusijue chochote, akimwahidi kuvunja ndoa yetu, yani ndoa yangu mimi isifungwe ili mzee Jofu afunge na yule binti, kwa sababu mzee Jofu alishamwambia kwamba huyu mimi ni mfanyakazi wangu. Na mzee Jofu aliamini kabisa angetumia njia yoyote ya kukwamisha ndoa. Ni mambo ya kusikitisha kwa kweli. Mzee Jofu pamoja na kuwa na baba wa familia ya watoto watatu, maana mzee Jofu ana watoto watatu, bado alihitaji mke wa pembeni. Aliamini kwa pesa alizokuwa nazo mimi nisingeweza kufurukuta kushindana na yeye. Kama unavyojua tena, pesa inazungumza. Pesa ni kila kitu. Haki pasipo pesa hakuna haki hata kidogo. Mzee Jofu alipambana sana kumpata yule binti kwa sababu alianza kumpa hela yule mama. Tuliporudi pale mimi nilishangaa kwa kweli kuona yule mzee Jofu akiwa na hasira. Alikunja ndita aliponiona tofauti na mwanzoni. Yaani mwanzoni alikuwa ananielewa, lakini baada ya kurudi tu pale mzee Jofu akakunja ndita. Nilijiuliza, nina kosa gani mimi?
Kama ni mazungumzo yetu yalikuwa mazuri, nimemfanya nini mimi bosi? Kwa sababu bosi tulishazungumza kabla, ndio tukatoka nje tukakuta wageni. Sasa mbona amebadilika? Mbona anitupia jicho la ukali? Nilishindwa kujua kilichokuwa kinaendelea kwa wakati huo, lakini baadaye ndio nikagundua kumbe mzee Jofu alikuwa amempa yule mama hela. Mama mkwe naye mtarajiwa alipundua mdomo kwa kuninyali. Jicho lake alianza kunitazama mimi kwa dharau, kuanzia chini ya unyayo hadi juu ya nywele zangu. Kisha kabla ya yote nilisikia akisema kuambia wazazi wangu, kijana wenu hana hadhi ya kumoa mwanangu kwa jinsi ninavyomuona. Nilistaajabu kwa kweli kusikia hayo maneno akiongea kwa dharau kabisa. Mama akamuuliza, kwa nini mama Getu? Amefanya nini mwanangu? Mama Getu akamwambia, mwanao hana nidhamu. Uso wake umetawaliwa na dharau. Hawezi kumuoa mwanangu. Aliongea kama kawaida. Alinitupia macho ya kunitazama kama mtu niliyejinyea hivyo. Japo maneno yake niliona na niliyasikia ya kunichoma sana ndani ya moyo wangu. Nilishikwa na hasira sana, nilikabwa na fundo katika roho yangu. Nikasema, da, huyu sijui nimfanye kitu gani. Lakini nikaamua kumheshimu tu. Kama si heshima basi ningeporomosha maneno pale ama ningemtia matusi yoyote yale. Mzee Jofu alikuwa kimya pembeni amekaa, macho akimpepesa, akinitazama kwa kijicho sungura hivi. Lakini sikuweza kugundua kwa nini mama yule alibadilika, yeye na mzee Jofu. Lakini nikasema, kweli pesa zinazungumza. Mama na baba walimwomba radhi awasamee kuzaa mtoto asiye na nidhamu na anisamee. Walijua pengine hasira ile ni kitendo cha mimi kumwambia baba siko tayari kumuoa. Nilivyomwambia baba sipo tayari kumuoa mwanae, labda ndio kile kitendo kilimuuzi kwa fikra zangu, na kumwambia baba kwamba nilipata mchumba Thailand. Nadhani labda alifikiri hivyo. Lakini mama mkwe mtarajiwa, msimamo wake uliokuwa pale pale, hakutaka nimuoe mwanae na alitaka arudishe mahari yetu kwa kile kitendo cha kusema kwamba mtoto wenu hana nidhamu. Hata alipoulizwa mara nyingi sana sababu ni nini, alishindwa kutoa maelezo kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana. Akasema tu sitaki, nasema basi chukueni hela zenu, chukueni hela zenu na ng'ombe zenu nne hizo ziko tayari, chukueni. Aliendelea kuwa na msimamo wake yule mama. Kwa maneno ya mama yule yalikuwa ni furaha kwangu, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa sitaki kumuoa kwa sababu nilikuwa na mchumba wangu Jennifer. Kwani ningemkosa yule Jennifer, sijui ningeenda kumuoa nani, kwa sababu hapa tayari kushaingia fitna. Na kwa upande mwingine yale maneno pia alinikera kwa sababu nilishamkubalia baba, lakini yule mama ndo ameshasema kwamba mimi sina hadhi ya kumuoa mwanae, eti ninadharau, hivyo sifai. Baba na mama yangu walinivuta pembeni na kuzungumza na mimi kama dakika hivi takriban 3. Kisha wakarudi na kuomba waondoke, wakayazungumza nyumbani. Waliondoka wote, baba, mama na mama Getu.
Hawakutaka kuyazungumza pale, kwani ilikuwa sio sehemu yake. Tulibaki mimi na mzee Jofu. Lakini sikumuona akiwa na furaha kabisa mzee Jofu, kama nilivyomzoea kawaida yake. Hakutaka kuongea na mimi kabisa kabisa. Nikamuuliza bosi, mbona unaonekana una hasira sana leo? Nini nilichokukosea? Nimeona umebadilika bosi. Kimya kilitanda, sikupata jibu lolote zaidi ya kunitazama na kuondoka zake mzee Jofu. Kesho asubuhi nilipowasili kazini, nilifanya kazi vizuri kabisa kama kawaida, nikiwa naongea na baba na mama kwenye simu. Mara bosi mzee Jofu anaingia, na wakati huo nilikuwa nimemaliza maongezi na mama na kukata simu. Nilipomsalimia mzee Jofu hakuitikia salamu yangu, bali alinitupia barua mezani na kusema, sina shida na salamu yako. Nilishtushwa kidogo, sababu mzee Jofu ni rafiki yangu na ni bosi wangu. Barua hiyo unijibu haraka sana iwezekanavyo, nakupa nusu saa tu. Mzee Jofu hiyo barua alivyonitupia akanipa onyo hilo, akaniambia naomba barua hiyo unijibu haraka sana, nusu saa tu. Mzee Jofu aliondoka na kufunga mlango kwa kishindo kabisa, akaubamiza. Nilishindwa kumuelewa kwa kweli, lakini matendo yake nilihisi na kuamini barua ile ilikuwa ya kufukuzwa kazi. Lakini nilishindwa kuelewa kosa hasa lilikuwa lipi. Homa ya kufukuzwa kazi ikaingia, nilishindwa kuisoma ile barua. Niliinamisha kichwa changu kwanza, nikawaza na kusema, hivi kama nitakuwa nimefukuzwa kazi nitaenda wapi? Nitamuonaje Jennifer tena? Nauli sina ya kwenda Bangkok. Ghafla mawazo yakanijia. Nilikumbuka kuwa bosi alinipa muda wa nusu saa kujibu barua. Nikasema okay, anyway. Ndipo nilipoanza kuifungua ile barua, huku mikono na vidole vyangu vyote kwa pamoja vikitetemeka kama mgonjwa vile wa degedege. Nilifanikiwa kufungua barua ile. Kitu cha kwanza kukutana nacho ni maneno yaliyoandikwa kwa herufi kubwa. Barua hiyo ilisema, yahusu upimaji wa afya kwa afisa mauzo, Jofu Mining Transport Limited. Moyo wangu ulipasuka kwa furaha. Nilihisi ni redundancy, kumbe ni kupima afya tu. Nilisema hilo halina shida, ngoja niendelee kusoma, nilijisemea mwenyewe moyoni, kwa sababu barua ile nilizani ni ya kufukuzwa kazi. Sasa baada ya kuifungua nakuta barua ya husu upimaji wa afya kwa afisa mauzo ambaye ni mimi. Sasa barua ikaanza kusema, husika na kichwa cha habari hapo juu, tumepata barua kuwa wafanyakazi wa kampuni yetu wanahitajika kupima afya zao, hasa ukimwi, na afisa mauzo awe wa kwanza kupima. Bodi ilipanga kikao cha siri na mkurugenzi wa kampuni Jofu Kundi. Nilimaliza kusoma barua ile, lakini hata hivyo moyoni nilijiuliza, kwa nini mzee Jofu namsalimia haitikii, alafu akanipa barua ya kwenda kupima afya yangu? Au anahisi nina virusi nini? Nikawaza, ama anataka kunitafutia kosa ili anifukuze kazini? Kwa nini ananikasirikia? Ni kwa vile wazazi wangu wamekuja kuongea masuala ya kuoa ndoa yangu hapa kazini au ni nini? Nilijiuliza kwa kweli.
Nilizidi kutumbukia kwenye kisima cha mawazo mazito kweli kweli bila kupata jibu na mwafaka. Kwa ujumla nilishindwa kuelewa wazo halisi la bosi kunitaka nikapime afya yangu. Na nikiwa mtu wa kwanza kazini kupima virusi, na kwa nini alinikasirikia? Na muda niliopewa na mzee Jofu ule wa nusu saa kusoma ile barua ulitimia. Hakupenda kupoteza muda, aliingia ofisini kwangu na kuniuliza, Swedi, umeisoma barua niliyokupa? Naomba majibu, utaenda kupima au hutokwenda? Nikamwambia nitakwenda bosi. Lakini kwani ni lazima kupima bosi? Ndiyo, ni lazima, hasa wewe. Mzee Jofu alinijibu kwa hasira na alinikarikia kweli kweli. Nikamuuliza bosi, kwa nini mimi iwe lazima, asiwe mfanyakazi mwingine? Bosi, unanitisha sana, hasa unaposema ni lazima mimi. Na cha kushangaza bosi, hutaki kuitikia hata salamu yangu. Nimekukosea nini? Naomba uniambie. Ndipo nami nikakaa kwa mawazo nikifikiria. Niliongea nikilalamika kwa bosi. Niliogopa mabadiliko ya bosi kwa sababu yalinitisha sana. Bosi akaniambia, okay, usihofu Swedi, usihofu kabisa kutokuitikia salamu yako. Nilijaribu kukutingisha tu. Unajua Swedi, mimi na wewe ni damdam. Pia watu wanatufananisha kama mtu na mdogo wake. Swedi, wengine wanajua dhahiri kuwa wewe ni mdogo wangu watoka nitoke. Nilikuwa na kupima imani yako tu. Hivi wewe ushangai toka ni kuajiri kazi hatujawahi kukasirikiana hata siku moja, iwe leo? Wewe ndiye ninayekuamini katika kampuni yangu. Hata nikifa leo, wewe ndiye utakayeshikilia mali mpaka watoto wangu watakapokomaa kiakili. Umenielewa Swedi? Ondoa shaka, yale yote ni matani tu. Mzee Jofu aliamua kuficha ukweli uliopo moyoni mwake. Alinichukia mno kwa muda mfupi tu toka amuone yule binti Getruda, binti mrembo. Hakutaka nijue nini kilichotaka kuendelea pale. Alizidi kunifumba kwa maneno ya uongo na kunifanya nimwamini kuliko siku za nyuma. Nilipandisha pumzi kwa kweli ya kuchoka na kushusha pumzi hiyo kwa nguvu. Hatari. Nikamwambia ni kweli bosi, lakini umenifanya niwe na alama ya kuuliza ndani ya ubongo wangu. Hata hivyo sikuamini kuwa ni wewe uliyebadilika kiasi hicho. Kuhusu kupima na kukupa wazo hilo, kwani ndio sababu bosi? Okay, swali zuri. Nilipata barua kutoka mamlaka ya uhamiaji kwamba si ruhusa mtu kutoka nje ya nchi bila kupima afya. Hivyo wewe kama afisa mauzo bila kupima hautaenda kabisa nchini Thailand. Lakini utakapopima utaendelea na kazi yako kama kawaida. Mzee Jofu bosi wangu akanambia maneno hayo. Nikamwambia sawa bosi, hakuna shida bosi. Mimi nitapima virusi, najiamini, sina kitu. Mimi sio mkwale, nilimjibu. Furaha yangu ni kutaka kwenda nchini Thailand tu nikaonane na Jennifer. Hiyo ndiyo ilikuwa furaha yangu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, kesho asubuhi nikaendelea na shughuli zangu kama ilivyo kawaida, kwa sababu furaha yangu mimi kubwa ilikuwa ni kwenda nchini Thailand. Ilipofika kesho asubuhi kama ilivyo ada, nikaingia zangu ofisini. Mzee Jofu akanambia, kesho Asubuhi watakuja madaktari kutoka hospitali ile kubwa ya Muhimbili. Pia watakuja hapa kututoa damu. Sawa eh? Na wamesema kwamba watatutoa damu na kutuangalia afya zetu kiujumla. Nikamwambia sawa. Mzee Jofu akanambia utapima na ukienda Thailand huko usihangaike, natakiwa ujilinde. Watakupima wiki ya kwanza, pia watakuja na kupima wiki ya pili utakaporudi Thailand tu. Nikamwambia sawa. Akanambia nitakuongezea mshahara 50% ukitoka ule mshahara wa mwanzo. Mzee Jofu akazidi kunipa motisha. Nikamwambia nitafurahi sana boss. Tukiwa kwenye maongezi nilisikia simu ikiita. Nilipoitoa mfukoni niliona namba za baba ananipigia. Nilipokea na kuanza kuongea. Nikamwambia shikamoo baba. Mama hajambo? Baba akanambia marhaba mwanangu. Wote wazima, wanakusalimu. Akanambia jiandae kwa harusi ya yule mama, amekubali umuoe mwanae. Ni baada ya kwenda kwenye mila na desturi, amepewa faini ya kutaka kurudisha mahari. Umenielewa mwanangu? Nikamwambia ndiyo baba. Kweli amekubali nimuoe? Hata siamini. Nitajitahidi kukusanya mchango wa harusi. Wakati huo nina mawazo, nikasema yule binti kakubali tena nimuoe. Na kule Jennifer ananihitaji, nafanyaje? Nikamwambia sawa baba, nitajitahidi. Baba akanambia sawa, jitahidi mwanangu. Tukamaliza maongezi na baba kwenye simu na kukata simu. Nilipomtazama mzee Jofu alinitupia macho ya lawama, lakini hata hivyo nilichukulia tu ni ule usemi wa kusema kwamba nende nikapime imani. Kumbe yeye maneno yake yote yalikuwa tu yanataka mimi nikapime. Nikasema haya, hakuna shida. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, nikamsikiliza baba kwa kuwa ameniambia yule mama kule alivyoenda kwao amepewa faini, hivyo hiyo faini aliopewa amekatazwa kurudisha mahari, hivyo anatakiwa amwozeshe mwanae kwangu. Nikasema haya. Sasa kumbe wakati mimi naongea na baba pale, mzee Jofu alivyosikia kwamba binti amekubali ni muoe, mzee Jofu alichanganyikiwa. Kuona da, kwa hiyo zile 500,000 zangu nilizompa yule mama mkwe amenitapeli. Hicho ndicho alichokuwa akikiwaza mzee Jofu. Kumbe inaonekana mama Gertrude alikuwa anataka kuzichukua zile pesa na kuondoka nazo tu, halafu chochote kile ambacho kingeendelea angemjulisha mzee Jofu. Basi tukakaa pale na mzee Jofu, nikasema hii sasa ni hatari. Kumbe bwana yule mzee Jofu baada ya kusikia mimi naongea na simu na baba kuhusu yule mama kwamba amekubali nimuoe mwanae, yalimuumiza sana roho mzee Jofu. Na alisema kabisa kwenye moyo wake, namuona anaongea peke yake, akasema huyu mama Gertrude huyu nitampiga risasi. Namuona anaongea peke yake. Sasa nikasema unataka kumpiga risasi nani? Baadaye nikapata picha nikasema aha, kumbe mzee Jofu hapa kuna kitu kimetokea. Ile hali ikanitisha sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii simulizi ni simulizi nzuri sana. Ni simulizi ambayo ina mafunzo mazito sana juu ya mahusiano. Kwa na kuomba sana usikose katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii, simulizi ambayo imetuelimisha na imetuburudisha, simulizi ambayo imetupa mafunzo mazito sana, simulizi ambayo imetupa kila tunachokihitaji. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii, lakini usikose katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Ndoa Yangu Inanitesa. Ndoa Yangu Inanitesa. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha komenti zako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.